Tumekubaliana kuendelea kutumia wakala mmoja atakayesimamia kwenye vyanzo vyetu vya mapato. Waheshimiwa madiwani, watumishi wote na watu ambao tuko nao hapa na wanakaliwa kwa ujumla, kuendelea kusimamia mila zetu za Kitanzania. Mtakumbuka hapa juzi kati tulipata taharuki kubwa kwa wilaya yetu ya Kaliua na mkoa wetu wa Tabora. Haya ambayo yametokea, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba wote tunatimiza wajibu kusimamia mila na desturi zetu za Kitanzania, kuwalinda watoto wetu kwa nguvu zote na kwa akili zetu zote. Nitumie fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi wetu, kwanza kwa kuthibitishwa kuwa mkurugenzi kamili. Matokeo haya ni kwa namna ambavyo tumekuwa tukimpa ushirikiano na wanapokuwa wakimpa ushirikiano watumishi wenzie. Sisi tukutakie kila la heri mkurugenzi, na tukuahidi kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba shughuli za Kaliua zinatekelezwa ipasavyo. Lakini nimshukuru katibu tawala wetu na mkuu wetu wa wilaya kwa namna ambavyo wamekuwa sehemu ya kimbilio ya wananchi wetu. Tunashukuru kwa kazi nzuri mnazozifanya na tuwaahidi sisi madiwani tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha. Kwa umuhimu wake, toe pongezi za jumla kwetu sisi wote kwa ushirikiano wetu uliotupelekea kupata hati isiyo na mashaka. Hongereni sana wote wanakaliwa.
Maji yalishachimbwa kisima kirefu, lakini maji yalishapatikana. Sasa hatujapata majibu, yale maji yanaendelea kwenye jamii ya watu kutumika, kwa sababu yalipatikana mwezi wa pili kwenda watatu. Baadhi iliyopita nilisema kwamba lazima yale maji yatumike, kwa sababu wananchi walikuwa wakihoji baada ya kuchimbwa yatatumika lini? Maji yale yapo na maji yalipatikana kwa wingi. Sasa ni muda mwafaka yaende yakatumike kwenye kituo cha afya, kwa sababu kituo kile kinafanya kazi, lakini shida ni maji. Kwa hiyo tuombe Mheshimiwa kiongozi, meneja wa RUWASA, yale maji yakasambazwa kwenye jamii, yaendelee kufanya kazi.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza watu wa TARURA. Watu wa TARURA ninaweza nikasema ndio waliosababisha mapato yetu ya halmashauri kupanda, kwa sababu ukiangalia kwenye kata yangu ilikuwa haina njia nzuri za kusafirisha mazao. Watu walikuwa wanapitisha mazao yao kwa njia nyemelezi, yalikuwa yanaingilia Uyui, lakini leo hii njia imekaa vizuri, watu wanapitisha mazao yao vizuri, na ndio maana mapato yetu ya halmashauri yanazidi kuongezeka.
Taasisi ya TARURA inatengeneza miundombinu zetu kama barabara, lakini barabara inatumika katika ifuatavyo. Kuna sekta ambayo ni ya wafugaji, wanapaswa watengewe mita zao za kutembelea pembeni, lakini kwa kusababisha taasisi ya TARURA, sisi kama serikali ya halmashauri tulikubaliana kwamba watendaji wa ngazi ya vijiji na kata wakasimamia mita za barabara zipatikane ili wafugaji waweze kupitisha mifugo yao.
Kumbuka pale Kashishi kuna kituo cha afya ambacho muda sio mrefu mwezi wa 8 itakwenda kufunguliwa na Mwenge, lakini ukiangalia maji tayari shughuli zinaendelea kuyapeleka maji pale. Basi nitaka mimi nimuulize meneja wa TANESCO lini mpango wake sasa kupeleka umeme pale ili kuendana na huduma ambazo zinakwenda kutolewa pale kwenye kituo cha afya Kashishi.
Baada ya kumaliza kujenga madaraja, waje wapangue barabara ile kwenda Mkuyuni ili vifaa vya umeme sasa wawende kwa mkandarasi umeme aweze kwenda kutuwashia umeme Mkuyuni.
Kata yetu ya Uyoa ambacho ni kijiji cha Mwendakulima, kwa taarifa yake amesema walifika wakachimba kisima na maji hayajapatikana. Ushauri wangu, wanapofika kwenye kijiji husika wahusishe watu wanaokaa hapo ili wawaelekeze ni sehemu gani. Mimi sina uhakika kama Mwendakulima yote inaweza ikakosa maji, kwa sababu kuna visima ambavyo vinachimbwa na wananchi na wanachota maji msimu wote.
Tunazo barabara zetu ambazo ni barabara za vijiji, na kimsingi barabara hizo tulishaleta maombi kwamba sasa zitoke ngazi ya vijiji ili wazichukue watu wa TARURA. Mfano, mwenyekiti, tunayo barabara ya kutoka pale Mwendakulima inakwenda mpaka Kange, kule kuna shule.
Na ndugu mwenyekiti, wewe barabara unaifahamu, kuna sehemu ndugu mwenyekiti, masika pale wanavuka kwa mtumbwi, kwa maana kwamba hata kama tutapata ile greda letu la halmashauri, lakini kwa jinsi hali ya barabara ilivyo inahitaji, ndugu mwenyekiti, matengenezo makubwa.
Pale Kangeme twendeni tukachimbe kile kisima cha maji, kwa sababu nimeambiwa mitambo ipo ila pa kupita hakuna. Twendeni sasa tukashughulike kuchimba kile kisima cha maji pale Kangeme, lakini ikipendeza tuchimbe na Usimba, kwa sababu hayo maeneo mwezi wa 7 na wa 8 wana.